Tunakwenda kuwashuhudia miamba kutoka ligi kuu KMC wakiwakaribisha Black Six kutoka ligi daraja la tatu katika uwanja wa KMC. Timu zote mbili zikijongea uwanjani sasa hivi. Je, ni kipi cha kufanya? Ni handshake wakati huu zinafanyika, wanashikana mikono ya kutakiana heri. Mchezo wa mpira wa miguu pia ni tafsiri yake ni kwamba ni amani, si mchezo wa vita. Waamuzi wa mchezo huu wanajadiliana kikosi cha KMC Rahimu na Ali Shaban Valentin, mchezo ambao Black Six walishinda mabao 2-1, lakini ni top scorer Dude wa timu kwenye ligi daraja la tatu. Mwamuzi ameruhusu boli lianze. Hii ni shirikisho CRDB 2024-25. KMC wako nyumbani dhidi ya Black Six kutoka Buguruni. Ikacheza ligi kuu na msimu wa pili wakatoa ubingwa wakiwa na Musa Hassan Mgozi kwenye benchi. Wanaingiza ndani ya box KMC ile kutafuta nafasi, anaweka kamba ile. Daruesh Saliboko save, anawatanguliza KMC. Imekuwa ni bao rahisi mno, sidhani kama inaweza kuhitajika mjadala mpana sana. Aina ya mchezaji ambaye amefunga yupo katika matazamio ya vijana KMC. Ilitumbukizwa ile na Chambo, nyota wa zamani wa Coastal Union, ikamalizwa na nyota wa zamani wa Lipuli Polisi Tanzania pia. Daruesh Saliboko save, what a finish is tapping. Amebaki anashangaa shangaa. Isa Salum Pinde wako mbele KMC. Amepata shida ya mkono golikipa Isa Salum Pinde, haikuonekana kuwa ingemletea hatari sana mazingira ambayo alikutana na Daruesh Saliboko save na kuruhusu bao. Hivyo hii ni sabu ya lazima. Musa George ameiweka kwenye njia ile nafasi kwa KMC kuandika bao la pili, lakini wamepoteza nafasi ile. Hii ni kosa kosa ya shambulizi ambayo lilionekana kuwa ni hatari na alikuwa na flow pale tayari. Daruesh Saliboko save akitafuta bao la pili kutoka kwenye asisti ya Nixon Mosha ambayo haikufanikiwa. Boli limekwisha anza, kiamishwa upande huku, lakini mpira unapotea. Hata hivyo KMC anaupata tena. Rashid Mohamed Chambo yupo kwenye umiliki. Chambo Rashid Chambo anaiweka kwenye njia, Hans Masudi Msonga wanaandika bao la pili KMC. Hans Masudi Msonga anawaongezea idadi ya mabao KMC na kuwaweka mbele. Wako comfortable bench, hawajiulizi sana, katika utulivu mkubwa sana Hans Masudi Msonga. Hawa wote wamepita Coastal Union na wamewahi kucheza pamoja. Chambo na Msonga wameonana vema, wanajuana tangu enzi, na leo wanathibitisha hapa KMC Complex. Nini watakifanya? Msonga anatumbukiza cross ile, Kenny Ali Mwambungu anawekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ni penalty dhahiri shahiri, amesukuma mlinzi wa Black Six, ni mbele ya mwamuzi na hakuwa na iana. Mwamuzi angefanyeje tena? Hata kuzuga hawezi katika mazingira yale. Amewekwa chini Kenny Ali Mwambungu, ni Daruesh Saliboko. Save! Wanaandika bao la tatu KMC. Ni rahisi sana, wala hawana mzuka wa kushangilia kivile. Ni bao la pili kwa Daruesh Saliboko save. Ni bao la tatu kwa KMC kwa mkwaju wa penalty. Alisafirisha mbali, imetupa ndefu ile, wajaribu wako ndani ya box la KMC, piga mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Jumba hilo Jonathan Katanga ni kwenda kujaribu kama anaweza kufanya jambo. Wana flow hivyo. Hans Masudi Msonga amelazimisha. Daruesh Saliboko save, ameicheza ile goalkeeper, lakini bado anapelekewa msako Black Six. Mosha Takawaambia ipo sababu kwa nini mimi ni namba 2 kwenye kikosi cha Black. Sachi Mwakalobo, weka kidash kile kisha weka JR. Ni kwa faida ya mwanafamilia wa UFM ambaye pia anaweza kaitafuta UFM, UFM Radio TZ. Hivi ndivyo ambavyo alifikishwa kwenye bango lile Hance Masudi Msonga. Wanachukua kadi za njano Black Six, utasema ndizo wamezifuata. Toa kadi, amevaa kitambaa cha unaodha sasa. Pasi imefika kwa Kenny Ali Mwambungu. Daruesh Saliboko safe, yuko ndani ya boko, safe, weka cross Chambo! Bao la 4. Chambo ameassist, Chambo anafunga. Ni bao lake la kwanza kwenye mchezo huu, lakini ni bao la 4 kwa KMC. Aliyefunga aliasistiwa na Chambo, na bao la Chambo linafungwa na yule ambaye alimwasisti mara ya kwanza. Mabao matatu katika muda wake. What a cross, what a finish. Jambo gumu limefanyika kuwa jambo rahisi, na hili ni daraja la wachezaji wa KMC. Cross nzuri sana ilitolewa na Daruesh Saliboko Saif, akaitendea haki Rashid Mohamed Chambo, na ndivyo ambavyo wanakamilisha 45 za kwanza KMC wakiwa na mabao 4 mkononi na kuachia maswali Black Six. Hakuna bao ambalo wamepata. Nyota kimataifa huyo wa Joe Austin ingia kuchukua nafasi ya Daruesh Saliboko Saif. Subiri na kuona mabadiliko haya yatakuwa na faida gani kwa upande wa KMC. Mpira uko kwenye umiliki wa KMC wakati huu. KMC mabao mawili yalifungwa na Daruesh Saliboko Saif. Achia mkwaju mwingine tena kujaribu bao, hasa linatafutwa bao la 5 wakati huu. Rashid Mohamed Chambo yule kwa jaribio moja kali sana. Ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa, sina shaka, lakini amekwenda kutokea haraka sana golikipa Omar Majenje, na kadi ya njano inatoka kwa Jonathan Katanga, mchezaji wa Black Six. Kadi tatu za njano ziko kwao. Alimng'ang'ania Redemptus Jeremia Musa, na kama ilikuwa ni foul ndani ya box, sina shaka basi itaamuliwa kuwa ni penalty ama itakuwaje? Ameleta tatizo ndani ya box na kupewa kadi ya njano. Redemptus Jeremia Musa. Redemptus umegonga ukuta mpira ule na wanaondosha Black Six. Imerudishwa tena kwao. Watafanya nini? Sedi Mipango, mwamuzi anasema ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo. Mchezaji wa KMC anataka kuanzisha haraka haraka, lakini wameshtukia jambo. Wanatafuta walau bao ili waweze kuleta matumaini. Amepigwa push ile na mwamuzi ataamua nini? Mwamuzi anasema ni fair challenge, namna gani inuka? Hehe. Ehe. Haiwezi kuwa mkwaju wa penalty. Alitafsiri hivyo mwamuzi na ilizua taharuki katika bench. Lakini hata hivyo akijaribika kitu boli inaendelea. Labda washinde Black Six. Achia mkwaju ule anacheza Changarawe. Bado na nafasi nyingine ya kufanya jambo, lakini amekwenda kusaidia ulinzi Kenny Ali Mwambungu. Wanaona kuwa salama KMC. Ama hakika kama si wa kupata unaweza ukawa si wa kupata. Wanapambana sasa, pengine nafasi, weka bao la 5 lile. Ali Shaban Valentine anaiandikia bao la 5 KMC. Hii ni sabu ambayo ichukua nafasi ya Kenny Mwambungu. Ameruhusu kamba 4. Omari Majenje goalkeeper wa Black Six wameliweza mpaka basi. Ali Shaban Valentine, bao la 5 kwa KMC, bao la kwanza kwake. Bado upo muda, lolote linaweza likatokea, lakini ambaye tungetazamia pengine akitafuta hat-trick, safe Daruesh Saliboko hayumo mchezoni. Ilikuwa na mawasiliano mazuri kuhakikisha kwamba hawadhuriki. Nafasi kwao, lakini Sadat Isa kipenga kile cha mwamuzi na line one akitabasamu.
Anajua mzuka alionao Black Six. Amecheka. Ndio ilikuwa ni offside. Yes. Mpira unatoka akiwa katika eneo la kuotea tayari. Aliwahi kutoka. Yes, dakika 90 zinakamilika. Mkubwa ni mkubwa na hii inadhihirishwa na KMC. Wanaondoka na ushindi wa mabao 5. Aliyefunga dimba ni Ally Shaban Valentini, aliyefungua alikuwa Daruesh Saliboko Saif. Hajaruhusu bao Wilbol Maseke Changarawe. Omari Majenje anashukuru kwa yote. KMC 5 Black 6 0.